Siku ya leo ambayo ni siku njema ambaye ametupa kwa ajili ya kujifunza tena, na tuna jukumu kubwa la kuongea swala la ushirika wetu sisi na Mungu, mahusiano yetu sisi na Mungu. Na katika kipindi hiki ambacho ni mwendelezo wa kipindi kilichopita, tukiongea swala la maombi ni nini, tuliona kwamba tuliongea swala la maombi ni kwamba ni swala la sisi kuhusiana na Mungu, sio kwa kuomba vitu, bali kwa kujawa na Roho wa Mungu, kwa kujazwa na nguvu za Mungu. Pata nafasi ya kuwa na ushirika na Mungu kwa njia ya maombi. Leo ni siku nyingine njema tena ambayo Mungu ametupa. Tutakuwa pamoja tukijifunza, tukienda pamoja kwa ajili ya somo hili ambalo tumeanza na tunaendelea kuwa na mwendelezo. Nipende kusema kwamba ninavyoongea swala la maombi au tunavyoongelea maombi ni swala ambalo linakuhusisha wewe na Mungu na sio swala ambalo linakuhusisha wewe na vitu na Mungu. Biblia inasema mahali pengi kwamba tunavyoomba au watu walivyoenda katika kuhubiri Injili wakakutana na vikwazo, wakakutana na changamoto, waliamua kuomba, walienda wakaomba, na walipokuwa wanaomba ni ili kujawa na nguvu za Mungu, kupata mamlaka ya kimungu, kupata uwezo wa kimungu, kupata nguvu tena ya kusema neno la Mungu kwa ujasiri na kwa nguvu. Umeona baadhi ya sehemu watu walienda wakatishiwa, ulienda baada ya sehemu watu walienda wakapata vikwazo mbalimbali, wakarudi kumwomba Mungu ili Mungu awape ujasiri, ili Mungu awape nguvu, ili Mungu awape uweza wa kuweza kukabiliana na zile changamoto walikuwa wanakutana nazo, ili neno la Mungu liendelee kuhubiriwa. Siku ya leo tuna nafasi nzuri kama watoto wa Mungu. Kama Mungu ni baba kwako, Mungu ni mfalme kwako, Mungu ni kiongozi kwako, una nafasi nzuri ya kuwa na maushirika naye, kuwa na maongio naye kwa kujifunza neno la Mungu. Na msisitizo mkubwa ambao Biblia inaonyesha ni kwamba lazima ujifunze neno la Mungu, ufahamu kweli ya neno la Mungu. Ukishaifahamu kweli ya neno la Mungu, ndipo unapata nafasi wewe sasa ya kuweza kuwasiliana au kuwasilisha lile neno la Mungu. Na ikiwa kwamba neno la Mungu halimo ndani mwako, hauna nafasi ya kuweza kusema naenda kuomba, kwa sababu utaomba kitu gani? So lazima uombe kanuni, lazima uombe kile ambacho Mungu amepanga kwa ajili yako. Na Mungu alichopanga kwa ajili yako ni nini? Ni yeye kujaa ndani mwako na wewe kujaa ndani mwake. Ukisoma katika Biblia, tutasoma katika Wafilipi mlango wa 4, nitasoma pale, tutaona pamoja namna ambavyo sisi tukiwa na ushirika mwema na Mungu, tukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, furaha ya Mungu itatawala maisha yetu. Furaha na amani ipitayo fahamu zote itatawala nafsi zetu na akili zetu. Inamaanisha nini? Kwamba kama Mungu akitawala fahamu zetu, kama Mungu akitawala fikra zetu, kama Mungu akitawala mawazo yetu, sisi ni washindi. Kwa sababu kinachotawala fahamu zetu, kinachotawala fikra zetu ni kikuu kuliko Mungu wa dunia hii. Hebu tusome Wafilipi mlango ule wa 4 mstari wa 4 na kuendelea. Tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mstari wa 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Ukiona katika kifungu hicho ambacho tumesoma Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 4 mpaka mstari wa 7, utaona wazi kwamba Mungu ametuandalia sisi kuwa na furaha, kuwa na amani, kuwa na utulivu na kuwa na amani ipitayo fahamu zote na fikra zote katika Kristo Yesu. Ili haya mambo yaweze kufanyika sehemu ya maisha yako, ni lazima wewe mwenyewe ujifunze kweli ya neno la Mungu. Lazima wewe mwenyewe udumu katika kweli ya neno la Mungu, na lazima mwenyewe ukubali fikra zako, fahamu zako zijinyenyekeshe kwenye neno la Mungu. Ikiwa ndivyo hivyo, hakuna akili yoyote, hakuna ufahamu wowote ambao unaweza ukawa Juu ya kile ambacho kiko katika fahamu zako na fikra zako. Ikitokea ndivyo ilivyo, kwa maana hii ni kwamba hakuna elimu, hakuna matishio, hakuna changamoto, hakuna masumbuko ya maisha ambayo yanaweza yakakutoa katika mwelekeo wa Kristo Yesu. Lakini pale chini amejumuisha vizuri, anasema kwamba na amani ya Kristo ipitayo fahamu zote itawahifadhi katika Kristo Yesu. Inamaanisha kwamba maisha yangu mimi hapa vile yalivyo yanategemeana sana na ushirika wangu na Mungu. Maisha ya Wakristo wengi ambayo tunao siku za leo ni maisha yaliyojaa hofu, ni maisha yaliyojaa wasiwasi, ni maisha yaliyojaa mashaka, ni maisha yaliyojaa uovu, ni maisha yaliyojaa lawama, shutuma na kuto kujiamini. Lakini sio mpango wa Mungu. Tukihifadhiwa katika Kristo Yesu, tukipokea mafundisho sahihi ya neno la Mungu, tukiwa imara katika kweli ya neno la Mungu, tutakuwa dhabiti, na yale ambayo tunayasema, yale ambayo tunayaongea ndivyo yatakavyokuwa. Kama jambo fulani umeona linaenda sawa sawa, unasema hili liko sawa kulingana na kweli ya neno la Mungu. Jambo fulani ni ovu, jambo fulani sio jema, unasema wazi wazi kwamba hiki kitu sio sahihi. Tumefika mahali ambapo tuna jamii ya waaminio ambao wameiacha hata hii kweli ya neno la Mungu, wanaamini mambo mengine. Umeenda sehemu nyingine, ukienda sehemu nyingi leo, watu wanasema swala la kuomba, swala la kuabudu, kinachoabudiwa pale na kinachoombwa pale siyo kweli ya neno la Mungu iumbike kwenye fahamu za watu, siyo kweli ya neno la Mungu iumbike kwenye akili za watu, bali watu wanaomba hisia zao, watu wanaomba matakwa yao, watu wanaomba mambo ambayo yangetakiwa ufanye tu kazi kwa bidii uyapate. Mtu akienda kuomba Mungu ampe mali, ampe biashara nzuri, ampe kazi nzuri, ampe jambo fulani. Hayo mambo ni mambo ambayo ukijifunza kweli ya neno la Mungu vizuri ukaielewa, Roho wa Mungu atatawala maisha yako. Mungu mwenyewe atajenga makao ndani mwako. Kwa sababu gani? Ndani mwako hakuna giza, bali kuna nuru, ambayo nuru ni ile kweli, ambayo ile kweli neno la Mungu. Kama neno la Mungu liko ndani mwako katika hali ya wingi, itakuwa ni taa. Katika Zaburi anasema itakuwa ni taa katika miguu yako na mwanga katika njia zako. Kwa hiyo kuna mwanga na kuna taa njema ambayo inaweza kumulika kutoka ndani mwako kuja nje, na sio kutoka nje kuingia ndani. Ukiona mtu hapa duniani amezaliwa, amekuwa, akawa na akili timamu, akaanza kumpenda Mungu, akamheshimu Mungu, akamwishia Mungu, halafu huyu mtu anafika mahali anaanza kuomba Mungu, nipe nyumba, Mungu nipe gari. Sio vibaya, lakini kumbuka asili yako, unakotoka na unakoenda, hivyo vitu vya kuharibika vipo tu. Asili yako ingetakiwa ufike mahali ung'ang'ane na Mungu, umuombe Mungu akujaze na uweza wake, akujaze na maarifa yake, akujaze na vipawa vyake, ili uweze kufanya kazi ya ufalme wake, ili uweze kufanya kazi ya kumtumikia yeye na kumwishia yeye na kumwandama yeye siku zote za maisha yako. Tunafika mahali ambapo vitu vya kuonekana vinatupelekesha, vinatupa pressure, hata muda wa kuabudu hatuna, hata muda wa kujifunza neno la Mungu hakuna, hata muda wa kuomba kwa maana ya kumwabudu Mungu haupo tena. Shida ni nini? Mtu ameajiriwa mahali, ni vema kuajiriwa. Unaamka mapema saa 11 unawahi kazini, saa 2, saa 1 usiku ndo unarudi nyumbani, umechoka bintabani, lakini huna hata nusu saa au lisali moja la kujifunza neno la Mungu. Tunaelekea wapi? Msaada wetu utatoka wapi? Je, kazi ulioajiriwa nayo au mwajiri wako au biashara yako vinaweza vikakupa uzima? Haviwezi. Maisha yetu yatakuwa na thamani kiasi gani au namna gani kama kweli ya neno la Mungu haimo ndani mwetu? Uthamani wako, uthamani wa maisha yako utatoka wapi kama muumba aliyekuumba hauna ushirika naye ulio mwema?
Mimi ni maombi yangu mbele za Mungu unaposikiliza neno hili, Roho wa Bwana aamshe jambo jipya ndani mwako, akuwezeshe, akukumbushe, akuonyeshe kwamba hapa duniani sisi ni wasafiri na tunapita, na baada ya muda ambao umepewa hapa duniani utatoa hesabu ya namna gani ulitumia muda wako, kama kijana, kama mzazi, kama mlezi, kama yoyote yule. Mungu anategemea unapokuwa juu ya uso wa nchi ufanye kazi ya kujenga ufalme wake. Umetumika kiasi gani? Umefanya kazi kiasi gani kuongea habari za ufalme wa Mungu, kuongea habari ya neno la Mungu, kuongea habari ya uweza na ukuu wa kiungu? Au muda wako mwingi umetumia kwa ajili ya kutafuta fedha, au umetumia muda wako mwingi kwa ajili ya kutafuta maisha ambayo maisha hayo unayoyatafuta utaenda nayo wapi? Kipi cha thamani zaidi? Kipi ambacho unatakiwa kipe nafasi kubwa zaidi? Ni furaha ya moyo wako, ni furaha katika maisha yako na utulivu katika maisha yako. Unapata wapi hivyo vitu? Hakuna namna unaweza ukawa na fedha kiasi gani ukanunua amani, huwezi. Hakuna namna unaweza ukawa na hela nyingi au utajiri mkubwa ukanunua maisha au ukanunua uhai, huwezi. Jambo pekee ambalo Mungu anapendezwa nalo sisi tukilifanya ni sisi kumuishia yeye, na yeye tuishie kwake na yeye aishie kwetu, tuungamanishwe naye. Biblia inasema kwamba Mungu pamoja na mwanadamu, Emmanuel. Kusudio la Mungu kukuumba ni ili wewe kuwa na ushirika naye. Wewe ukiwa na ushirika naye uweze kuishi maisha ya ushindi, uweze kuishi maisha ya furaha, uweze kuishi maisha ya amani, uweze kuishi maisha ya utulivu, uweze kuishi maisha ambayo kila mtu atakapokuona atatamani kuishi katika viwango hivi ambavyo unaishi. Na hapa duniani kunazo taabu nyingi, kunazo ziki nyingi, kunayo manyanyaso mengi sana. Utashindaje hali zote hizo kama hauna ushirika mzuri na Mungu? Kila siku utakuwa ni mtu wa kulaumu, kila siku utakuwa ni mtu wa lawama. Lakini ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, ukijijenga katika Kristo Yesu, na nafasi ingali hii wazi, Roho wa Mungu uko tayari kukubadilisha, Roho wa Mungu uko tayari kukutengeneza, Roho wa Mungu uko tayari kukuongoza siku zote za maisha yako, ili wewe na yeye muwe kitu kimoja. Na mkiwa kitu kimoja utafurahia maisha. Nimekuwa mara kadhaa nikitoa mfano huu, na naomba nitoe tena mfano huu kwamba wote tunaweza kuwa tushafika mahali fulani tukawa watoto kwa wakati fulani, na wengine wakawa wazazi, na wengine sasa hivi ni vijana. Unaonaje swala la mzazi na mtoto wake, aidha wa kike au wa kiume? Mara nyingi sana utaona kinachotokea ni kwamba baba au mama akiwa na mtoto wake wa kike au wa kiume, anampangia yaliyo mema sana, anatamani mambo mema yatokee kwake. Ataanza kufikiria, labda ameshakuwa kijana, ameshakuwa mtoto miaka 3 4, ataanza kuwaza na kupanga kwa niaba ya mtoto wake. Mtoto wangu nitapeleka shule fulani ambayo ni nzuri, ada yake ni hivi, gharama zake ni hizi. Atafanya kazi kwa bidii ili afanikiwe kumpeleka yule mtoto wake katika ile shule iliyo bora na shule iliyo nzuri. Ndivyo huwa mara nyingi wazazi hufanya kwa ajili ya watoto wetu. Sasa swala la Mungu kwa ajili yako ni kubwa kiasi gani? Huyu mtoto anaweza kawa anamwomba baba yake, baba, naomba unipe pipi. Baba, naomba uniletee keki. Baba, naomba uniletee biskuti. Baba, naomba uniletee mdoli. Baba, naomba uniletee. Anaomba vitu ambavyo wewe kama baba ni kweli ni mtoto anaviomba, na vile ndio vya msingi kwake kweli, ndio vya maana sana kwake saa zile, kwa vile akili yake ndivyo inavyowaza au ndivyo inavyofikiria kama mtoto. Kama ndivyo anavyofikiria na inavyowaza kama mtoto, ndivyo nasi tulivyo mbele za Mungu. Ndio maana mara nyingi unakuta tunang'ang'ana, nipe gari, Mungu nipe nyumba, Mungu nipe mke, Mungu nipe hela, Mungu nipe hivi. Ni kama vile watoto wanaomba pipi kwa wazazi wao. Ni kweli mzazi anaweza kumpa yule mtoto pipi, lakini mzazi ana mambo mazuri zaidi kuliko pipi, kuliko mdoli. Sasa sisi mbele za Mungu, nachoona ndani mwangu Mungu akinisukuma kusema na nyinyi ni kwamba sisi endapo tutadumu kwenye kweli ya neno la Mungu, Tutajifunza kweli neno la Mungu na tadumu katika hiyo, tutapewa zaidi ya yale ambayo tunayawaza, tunayafikiri na tunayaombaga. Sasa gharama tulionayo ni moja tu, ni namna gani tujinyenyekeshe, tuweke utaratibu, tukubali kujifunza neno la Mungu. Hilo ndio jukumu letu kama watoto wa Mungu. Sisi kama watoto wa Mungu tuna jukumu kubwa la kujifunza kweli ya neno la Mungu. Na tukijifunza kweli ya neno la Mungu, ni kuambia tu wazi mambo kadha hutokea. Unakuwa na furaha, unakuwa na amani, unakuwa na utulivu, unakuwa na uhakika wa maisha yako ya sasa na ya baadaye. Hakuna mtu anaweza kukutishia. Hakuna jambo linaweza kukusumbua kichwa chako. Kwa sababu gani? Una uhakika asilimia zaidi ya 100 kwamba maisha haya nayoyaishi, kesho yangu itakuwa bora kuliko jana, na kesho kutwa itakuwa bora kuliko juzi. Kwa sababu gani? Unaye mfalme wa wafalme ndani mwako, unaye mkuu wa amani ndani mwako, unaye anayeweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Wafilipi anasema katika Wafilipi ile 4 kwamba anayeweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4 mstari wa 13. Sasa huyu ambaye anayaweza mambo yote, unayaweza yote katika yeye, ni Mungu pekee ndiye anayejaza maisha yako na amani, ndiye anayejaza maisha yako na furaha, ndiye anayejaza maisha yako na utulivu wa pekee. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe sisi kila itwapo leo tuendelee kung'ang'ana na kubaki katika kujifunza kweli yake. Unaweza kuona mambo mangapi ambayo yanaendelea juu ya uso wa nchi ambayo yanatutoa katika mpango wa Mungu. Kila itwapo leo kuna jambo jipya. Inawezekana ni mzazi, mtoto hajafanya vizuri shuleni, una pressure. Inawezekana ni mzazi, mtoto hajafanya vizuri darasani, una pressure. Inawezekana ni mke na mume hamuelewani. Inawezekana ni wazazi wanategemea uwasaidie na uwezo wa kuwasaidia hauna, wanaanza kukulaumu. Yaani ukiangalia maisha yalivyokaa au maisha yalivyoundwa au maisha yanavyoelekea, ni maisha fulani ya kulaumiana asubuhi mpaka jioni. Ni maisha fulani hivi ya lawama na shutuma na manunguniko siku zote yatakuwa yanatokea maisha kama hayo. Hata kama utende wema kiasi gani, hata kama utende jambo gani zuri kwa watu kiasi gani, hawataweza kuona wema ulioutenda. Hawataweza kuona uzuri uliowatendea. Hawataweza kuona ulivyojitoa kwa ajili yao. Zaidi sana watakulaumu, watakuona ungefanya zaidi ya hapo. Sasa ya maisha utaishi hivyo mpaka lini? Lakini leo na habari njema kwa ajili yako. Ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, haijalishi watu wanasema namna gani, utakuwa na furaha, utakuwa na amani. Yale ambayo unaweza kuwatendea watu, kama unaweza kuwatendea na ni mema kuwatendea, utawatendea. Wakushukuru, wasikushukuru, utakuwa hauna shida. Kwa sababu gani? Yeye aliye mfalme wa amani amejaza moyo wako na amani. Yeye aliye mfalme wa upendo amejaza moyo wako na pendo. Yeye aliye mkuu wa yote amekufunika na ukuu na uweza wake. Kwa hiyo yale ambayo yanaendelea juu ya uso wa nchi hayatakusumbua kichwa chako, hayatakusumbua katika fahamu zako, hata uhusiano na maisha yako hata kiasi kidogo. Ile utayaona, utajifunza, utasonga mbele, utakuwa na furaha tele, utakuwa na amani tele, utakuwa unaishi maisha yenye ushindi na amani na furaha siku zote, hata katika magumu, hata katika changamoto mbalimbali za kuondokewa na wapendwa wapendao, za kuondokewa na ndugu zako, za kupata changamoto za maisha. Labda saa nyingine hauna fedha, au saa nyingine una mambo ambayo yametokea ambayo sio mazuri, hutotindikiwa, huto panic, hutoona kushindwa, utaona kuna mwanga mbele. Pale ambapo wenzako watakuwa wanaona giza kwa sababu hawana ushirika mzuri na Mungu, wewe utaona nafasi ya kuendelea kusonga mbele, utaona nafasi ya kumshukuru Mungu. Na niseme kwamba asili yetu ni Mungu, na Mungu ndiye anatakiwa tuendelee kuhusiana naye. Mimi sioni njia nyepesi ya kupita, au sioni njia mkato ya kupita niishi maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya utulivu nje na Mungu, sioni. Na wanadamu ambao tuko juu ya uso wa nchi, saa nyingine tunajifanya wajanja sana. Unatafuta hela, ni kweli. Unapambana ili upate maisha bora, ni kweli. Lakini baada ya miaka 70, 80 au 120 unaondoka. Hizo nyumba umejenga nyingi sana, umeweka maviwanda mengi sana, umefanya biashara kubwa sana, itakufaidia nini kama roho yako na maisha yako hayatakuwa na ushirika mzuri na Mungu? Kwani usiwe na ushirika mzuri na Mungu na bado Vitu vya kumilikiwa, vya kumiliki, kwa vimiliki? Kwa nini uwe na mali nyingi na uwezo mwingi na fedha nyingi na maisha fulani hivi? Kwa nini uwe na vyote hivyo halafu ushindwe kuwa na furaha navyo? Tuna watu wengi leo wanapata fedha na zile fedha zinaamua namna wao waishi, badala wewe uamue namna ya kupeleka zile fedha zikuhudumie wewe. Kisheria au kikanuni, ukifuatilia vizuri ni kwamba inatakiwa mimi niwe na ushirika mzuri na Mungu, Mungu abariki maisha yangu, Mungu ayaneemeshe maisha yangu, alafu Mungu akinipa fedha, ile fedha initumikie mimi, sio mimi nitumikie ile fedha. Leo hii watu wengi wanatumikishwa na fedha. Hadi fedha ndio inaamua lala saa 5, lala saa 6. Kwa sababu sina hela, siwezi kulala. Kwa nikafanya kazi mpaka asubuhi ili nipate hela. Huyu mtu tayari amekuwa mtumwa wa hiyo fedha. Lakini ifike mahali ambapo sema kwamba nina fedha, sina fedha, nina ushirika mzuri na Mungu, na muamini Mungu kwamba hii fedha nitaipata na nitaenda nitapumzika kwa amani, nitalala kwa utulivu, nitaenjoy maisha yangu, nitafurahia maisha yangu, na hamna jambo ambalo litaharibika. Tuna jukumu la kudumu katika kumwishia Mungu siku zote za maisha yetu. Ninayo mambo mengi ya kuendelea kushirikiana na wewe na kusema na wewe, lakini kwa siku ya leo nataka nifike mahali hapo niweze kukupa nafasi ya kuendelea kutafakari katika maisha yako, ya kuendelea kujiuliza tena na tena kwamba ni kitu gani ambacho yanapaswa ukifanye. Ni lazima kila siku wewe kama mwana wa Mungu, wewe kama mtoto wa Mungu, ugundue thamani ambayo iko kwa Mungu. Mtume Paulo katika nyaraka zake ameandika sehemu akasema kwamba ni maombi yangu na dua yangu kwamba Mungu anifunulie kuweza kujua siri za ufalme wake ili niendelee kudumu kumuishia yeye. Hebu nasikia hayo maombi yetu kwamba Mungu, nakuomba ingia kwenye maisha yangu, tawala maisha yangu, geuza maisha yangu, badilisha maisha yangu niweze kukupenda wewe. Badilisha maisha yangu niweze kukuishia wewe siku zote za maisha yangu. Kwa nini? Wewe ndio utakuwa furaha yangu, wewe ndio amani yangu, wewe ndio ukombozi wangu, wewe ndio yote katika yote katika maisha yangu, na kuhitaji wewe zaidi Mungu, ili niendelee kung'aa mng'ao wa utukufu wako siku zote za maisha yangu. Isifike mahali pakatokea watu fulani wakanidharau au kuona vile isivyo sahihi. Na niseme tu jambo hili kwamba tunavyoungamanishwa na Mungu, tunavyohusiana na Mungu, si kwamba ulimwengu utatupenda, sio kwamba kila mtu atakupenda, atakuelewa kwamba ni mtu mzuri kwa sababu unapenda Mungu. No. Kuna ambao kabisa mtapishana nao, kuna ambao kabisa mtagombana nao. Kwa nini? Kwa sababu yule roho wa Mungu akaenda ndani mwako, kama haiko ndani mwao, itakuwa ni vita, itakuwa ni kutofautiana. Sasa unawezaje kuanza kumpendezesha kila mtu wakati ndani mwako anakaa Mungu, ndani mwako yuko Mungu, na ndani yao wengine hawana Mungu ndani mwao? Kuna namna mtapishana, lakini mkipishana huwezi kukosa amani. Kwa sababu gani? Anayekupa amani sio yule upishana naye. Anayekupa furaha na amani na utulivu wa akili na moyo wako sio ambaye umetofautiana naye, ni Mungu mwenyewe. Inawezekana mtu anakulazimisha labda uishi maisha fulani ili umpendezeshe yeye, ambaye ni kinyume na mapenzi na makusudi ya Mungu. Hamwezi kuelewana. Kwa nini? Kwa sababu kila ambacho anataka wewe uishi kwacho, wewe hauko tayari kuishi hivyo. Itatokea kuna tofauti hapo. Hizo tofauti zisikuogopeshe. Hizo tofauti zisikutishe. Kinachotakiwa kukuogopesha na kukutisha ni kama kweli ya neno la Mungu haimo ndani mwako. Na hii kweli ya neno la Mungu unapata namna gani? Kwa kusoma neno lake, kwa kujifunza neno la Mungu. Hapo ndo tunapata uzima. Na hatuna njia mbadala ya kujifunza kweli yake. Ni lazima upate muda binafsi usome neno la Mungu, upate kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu, ujifunze, uweze kuelewa na kufahamu yale ambayo Mungu anatamani uenende kwayo. Mungu akubariki sana. Amen.